Wananchi huko mitaani tunaulizana, ile tamko la Mheshimiwa Rais linakwenda wapi? Ukienda dukani leo unaikuta bei ya sukari ni 3200 hadi 3500 katika maeneo mengine hapa Zanzibar, badala ya kushuka, yani inaendelea kupanda. Kuna dhamira gani katika nchi yetu? Kuna malengo gani kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais? Wazanzibari tunaitumia sukari katika takriban futari nyingi wakati wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni zao kubwa ambalo linatumika katika, ni kionjo katika yani futari nyingi sana. Tunapoikosa sukari sisi ama tukishindwa kununua sukari kutokana na bei yake, basi tutashindwa hata kufutari kiujumla. Tulikuwa tunamshauri Mheshimiwa Rais ajitahidi kuzungumza na watendaji wake, lile tozo iliyotolewa, VAT iliyoondolewa, basi tuone mapunguzo yale ya sukari, kwamba sasa wananchi tunanunua bidhaa ile kwa bei elekezi, angalau iliyoshuka bei.
Tunaona sasa hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani wapo umeshafika. Mheshimiwa Rais akapunguza VAT kwa minajili ya kwamba sukari Zanzibar ishuke bei. Mwenzangu ameshazungumza kwamba bado sukari Zanzibar bado bei sio nzuri. Mheshimiwa Rais ameshasema zao la muhogo ambao muhogo wa Zanzibar tunatumia sana. Basi Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Shabani, mimi nikuombe sana Omar Shabani, kaa na wafanyabiashara waambie mtafanyaje kuhakikisha kwamba mazao haya ya nafaka wananchi wa Zanzibar tuwasaidia katika bei rahisi. Kwanza niwape pole wananchi wa kisiwa cha Pemba, kisiwa kwanza sikosei, ambao walipata na mitihani, na ile mitihani ya Mwenyezi Mungu, waliokufa Mwenyezi Mungu awajalie kheri katika makaburi yao, na wale ambao hawajapoa bado basi Mwenyezi Mungu awajalie wapoe haraka. Na pia niwatakie Wazanzibari wote Ramadhani Karim, tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mimi niwaambie tu kama wanasiasa, kama katibu mkuu, tutafanya ziara sisi wanasiasa tutafanya ziara kupita kwenye masoko kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuona kwamba yale ambayo ameyazungumzia kuhusiana na swala zima la kupunguza na kutokuzidisha bidhaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inafanywa kazi. Mimi niwaambie waandishi wa habari na wananchi kwa jumla, sisi kama wanasiasa, mimi kama Ameir Hassan Ameir katibu mkuu, tutafanya ziara soko baada ya soko, tutakwenda kuangalia na pia tutaita waandishi wa habari kuzungumzia kwamba ile kauli ya Mheshimiwa Rais imefanywa kazi katika kiwango gani.